Naam, karibu sana katika sehemu yetu ya mahojiano ya kuweza kumalizia Sema na Citizen katika siku ya leo, ikiwa na wageni wetu kutoka Knight Castle and King ama ukipenda KCK, ambaye niko na Edwin Thiong'o ambaye atakuwa anatuelimisha mengi. Kumbuka kwamba swala ambalo ameweza kulivalia njuga miaka nenda miaka rudi ni usawa, na usawa wenyewe unakuja katika masuala ya maridhiano na upatanisho. Wanaangalia sana vile vitengo muhimu kabisa kama masuala ya ushuru, pia vile vile masuala ya uajiri, lakini kwa majukumu ambayo mnayafanya kama KCK na ukiona umuhimu wa majukumu ambayo mnayafanya, kuna mtu anaweza kujiuliza kama wewe kama mwanasheria na mojawapo wa mpatanishi mkuu, ni kwamba nini kilisukuma? Ni baada ya kuona kama kuna hali ngumu ndo mkaja na ajenda hii, ama mkaja na hoja ya kuweza kuwa, ama nini kilisukuma zaidi kuweza kuanzisha safari hii?
Nadhani niseme kuna vitu kadhaa zimechangia maswala ya upatanishi kutiliwa maanani. Ya kwanza ikiwa ni katiba yetu ambayo tulipitisha mwaka wa 2010. Ukiangalia kipengele cha 159 159 2C kinasema koti lazima izingatie aina mbadala za kusuluhisha mizozo na mojawapo ni upatanishi. Pili, ukiangalia ripoti ambayo hakimu mkuu alitoa mwaka uliopita kusema kwamba kila mwaka koti inapata kesi zaidi ya 300,000 na mahakimu ambao wako na uwezo pekee ya kutatua kesi zisizozidi 100,000. Na ripoti yenyewe inasema kwamba hizi kesi zinaongezeka kila siku kwa by 25%. Kwa hivyo ukiangalia pale ambapo
Kwamba kesi nyingi zinakosa kushughulikiwa, chache ndizo ambazo zinashughulikiwa.
kweli, na kila mwaka tunaongezea hizi kesi na kwa takriban 25%. Kwa hivyo inamaanisha utafika mahali ambapo lazima mawakili pia wakuwe wao ndo watu wa kwanza kuanza kupunguza msongamano wa hizi kesi kotini.
Sasa tuende katika hatua baada ya hatua, tuje katika masuala ya ushuru na KCK, kama wewe kama ndio mwanasheria mojawapo na mpatanishi, kwa wale ambao wanakabiliwa na matatizo kama haya kwa sababu moja ama nyingine, mnaingilia vipi na mnaweza kusawazisha vipi hili swala?
Swali mzuri. Kwanza mwaka wa 2015 tulipitisha sheria ya kubuni tribunal ambayo inaitwa Tax Appeals Tribunal. Na tribunal yenyewe ilikuwa inafaa kuzingatia kesi zote za ushuru nchi nzima. Tribunal yenyewe ikiwa Nairobi, unatarajia watu ambao wako mbali na Nairobi wangefikiwa na huduma hizi kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo KRA yenyewe ikaanzisha department ndani ya organization yao kuweza kutatua hizi kesi ambazo zimeenda kwa tribunal lakini zitachukua muda mrefu kusuluhishwa.
Kutatuliwa.
Kwa hivyo kupitia hii tribunal Wakenya wengi wametaka kuwakilishwa, wengine wametaka kuchukua zile kesi na waketi kwa nje ya tribunal kuweza kuzungumza kuhusu ushuru unaofaa kulipwa na pale ambapo kuna makosa yamefanyika na KRA imekubali mara mingi kurekebisha ili Mkenya huyu endelee kulipa ushuru. Na cha muhimu ni kuangalia kwamba kwa kesi za ushuru KRA is a permanent stakeholder. Kwa hivyo hata ufanye kesi na wao ushinde leo, kesho lazima utalipa. Kwa hivyo njia ya upatanisho inasaidia kubuni this relationship so that
Kwanza kwa ufupi ni kwamba mnajaribu kabla tuweze kufikia kule kwa hakimu kuweza kutoa hukumu na kuweza kusema kwamba nakupeleka gerezani, hapa chini kwamba mnafanya nafasi ya kuweza kuleta KRA ama halmashauri ya ushuru nchini, ukusanyaji ushuru, kukaa chini na wale ambao wameweza kukabiliwa labda pengine na madai ya kwamba amekwepa ama ameweza kuchelewa, kuweza kuona ni namna gani mnaweza kusuluhisha na mkaweza kuelewana na mtusonge hatua ya mbele ya kuweza kwenda katika. Na ikija katika sasa hapo mnawapataje?
Kweli kabisa.
Maana kuna watu wengi ambao wanatizama hivi sasa ambao wana shida kama hizo. Kuna mmoja anasema nimekuwa nimelipa lakini wasemi hawalipi. Kuna kila mtu ana sababu zake. Anasaidika vipi kwa KCK? Anakujaje kwenu kuweza kupata?
Okay. Mwanzo tuko na website ambayo wanaweza tembelea na angalie kckglobal.net. Pia ukienda kwa website utapata contacts zetu na tumeongezea capacity. Tuko na mawakili ambao wanashuhudia mambo ya ushuru na pia tumefanya consultancy na auditors. Kwa hivyo inawezekana kwamba kesi ambayo ni ngumu kihesabu Itatatuliwa pia vile vile kesi ambayo ingekuwa ni kesi ya kisheria. Na kesi mingi za ushuru zinalinganisha zote mbili. Kwa hivyo wakitaka kutupata wanaweza enda kwa website, na tuko Parklands, sixth floor, six Parklands Avenue, kwa nyumba ambayo inaitwa Valley View. Tuko fourth floor.
Fourth floor. Aweza kwenda hapo kupata huduma na mna mipango ya kuweza kutembea sehemu tofauti za Kenya, maanake najua ni swala ambalo linawachanganya watu wengi. Tuende katika masuala ya uajiri. Mnaingilia vipi upatanisho unaokuja hapo? Ni maanake unapozungumza masuala ya uajiri umegusa kile kitu ambacho kinawatatiza Wakenya wengi.
Niseme kwamba koti ya uajiri ilibuniwa mwaka wa 20 baada ya katiba, after 2010 ilitengenezwa kwa katiba. Koti hii ndiyo koti changa zaidi, lakini cha kustaajabisha ni kwamba koti hii ndiyo iko na kesi mingi zaidi kwa sasa. Manake maswala ya uajiri yako kila mahali, na tofauti dhidi ya waajiri na wenye kuajiriwa zinatokea kila siku. Kwa hivyo upatanishi kwa njia ya uajiri tunaifanya kwa two categories. Category ya kwanza ni kwamba tunafanya kazi na wenye kampuni waajiri ili kwa department zao waongeze department ya kuweza kuleta upatanishi kabla kesi iende kotini. Ya pili ni kwamba wakati kesi imeenda kotini na tumeangalia maneno ambayo inasemekana kotini, maneno ambayo watu wanaweza keti kuongea, tunaweza kuitoa kotini kwa ruhusa ya hakimu, wakaketi pamoja wakakubaliana. Na kwa maoni yangu, kesi za uajiri mara mingi hazihusu sheria. Ni kesi ambazo zinahusu hisia. Kwa hivyo watu wakiweza kuangalia hisia zinazotokana na hiyo kesi, mara mingi kesi itatulika. Na mfano mzuri ni kwamba kuna kesi ambazo zimetatuliwa kwa mwajiri kupigia mfanyikazi na kumwambia pole, tulikutumia kwa njia isiyokuwa halali. Na mfanyikazi atasema haja yangu ni kuendelea na maisha yangu, sina haja na kesi, na kesi inaishi hapo. Lakini lazima kukuwe na mtu ambaye ataweza kuonyesha wanaozozana kwamba cha muhimu ni uhusiano. Na mara mingi kesi za aina hizo unapata zinaisha kwa muda mfupi.
Na kuna wale ambao labda pengine na makampuni yao ya kibinafsi wanaweza kujishughulisha na masuala ya mauzo na alikadhalika, pia wameweza kuangazia na wanasaidikaje pia wao?
Kabisa kabisa kabisa.
Maanake tayari kuna mtu ameweza kutoa jumbe hapa akasema masuala ya ushuru ni masuala tata sana. Watafikaje mashinani sisi tusiokuwa Nairobi, tusiokuwa na mtandao na tunahitaji huduma zao, maanake tunatishwa na kwamba tutafungwa na tutafanya hivi. Mtafikaje mashinani?
Nadhani cha muhimu ni kwamba tuko na mpango ya kufungua satellite offices ambazo zitatuwezesha kufanya kazi pamoja na zile idara za Kenya Revenue Authority. Hivi karibuni, sijui kama imefanyika, lakini hivi karibuni KRA pia ina decentralize taxpayers office kuifanya regional. Kwa hivyo kama uko na kesi unataka kutatuliwa, inafanyika kwa region yako, na hiyo structure ikiwekwa itakuwa rahisi kwetu kuweza kujua ni wapi panahitaji satellite office ya kupeana support services zetu.
Na je, kuna successful stories, kuna testimony za visa ambavyo unaweza kumpa Mkenya akajua kwamba labda pengine palikuwa na tatizo kama ile ambalo lilikuwa limeweza kufika hatma ya kwamba labda mtu alikuwa akahukumiwa ama asubiri hukumu ya mahakama na mkaja kama nyinyi KCK na mkaweza kuweza kuliangazia na upatanisho ukapatikana bila watu kuweza kusonga mbele na kuweza kumwona mtu akiwa gerezani
Zipo mingi. Mwanzo niseme kwamba kesi mingi ambazo tumetatua ni kesi ambazo tumetatua kabla ya hata kwenda kotini.
kabla mtu kuweza kufika?
Na changamoto letu kwa mawakili ni kwamba mtu anapoingia kwa ofisi yako, suluhisho sio kwenda kotini. Lazima tujifunze pia kuelewa kama kwamba hii ni kesi ambayo inaweza tatuliwa bila kwenda kotini. Na kesi ambazo zimekuja kwetu na mingi ni kesi za ushuru, zingine za commercial disputes. Tunafanya analysis ya kuangalia kama hii ni kesi ambayo inaweza pelekwa kwa upatanishi. Ukiangalia kesi ambayo there is a relationship to preserve, ya mfano ni kama KRA na taxpayers, there is an important relationship ambayo lazima idumu kwa muda mrefu. Kwa hivyo watu wakija kwa hii mzozo hawana haja ya kuharibu huo uhusiano. Kwa hivyo tukifanya analysis na tuangalie some of those components, zinaturuhusu kuweza kusuluhisha. Nipende mfano wa kesi ya ushuru ambayo ilihusu what you call transfer pricing, ambayo ni kanuni kwamba wakati unafanya kesi, uko na kampuni iko nchi ingine na unalipa ushuru huko, na kuna expenses ambazo Mnagawana na hiyo kampuni nyingine, lazima mkuandike a transfer pricing agreement na mtumie what is called arm's length. Wakati kesi ilitokea, KRA walikuwa na maoni yao kuhusu the transaction itself na the taxpayers walikuwa nafikiria mambo tofauti, but by looking at the case na kuandika an opinion letter kwa KRA ambayo iliweza kufafanua zile kanuni ambazo the taxpayer taken to ensure that the transaction ilikuwa arm's length, KRA ilirespond ikasema iko satisfied kwamba kuna arm's length principle, lakini wakaitisha document zaidi kuweza
Kwa kama ninavyokuelewa ni kwamba kuna wakati mwingine ni watu kuja kupata usaidizi na kuna wakati mwingine nyinyi wenyewe mnafuatilia yanayoendelea.
Kweli kabisa, kweli kabisa. Mwanzo kama tumefanya kazi na a client before, because tunafanya mambo mingi isipokuwa upatanishi, tunafanya pia management consultancy ambayo ni kusaidia kampuni kuongezea efficiency kwa biashara. Tukifanya kazi na any of our clients na kutokea mambo, mara mingi kabla iende kwa mawakili wao, kama kuna mawakili wengine, inakuja kwetu.
Lakini huoni kama hilo limeweza kuchangia labda pengine changamoto ya mawakili labda pengine kuona kwamba nyinyi mnazuia? Maana wakili ni kwamba mteja akija kwa KCK na ikitatuliwa, wakili ashakosa pesa za kwamba angetaka kuweza kwenda kesi ianze kufunguliwa anaweza kupata pesa. Mmekuwa na wakati mgumu bila shaka na mawakili kwa
Lazima nikubali kwamba it is a new trend, kwa hivyo kila wakati tunabadilisha mambo lazima kuwe na changamoto. Lakini niseme kwamba the time is now kubadilisha traditional legal practice, na Mkenya hatafuti uzito wa kesi kwa magazeti. Watu ambao wanaenda kotini wanajali kuhusu haki, na katiba imesema kama haki inaweza patikana kwa njia nyingine, basi tutumie hiyo njia. Na niseme kwamba pia the judiciary imesupport sana mediation, upatanishi. Na kumekuwa na pilot projects mingi ambazo zimejaribu kuambia watu lazima muende kwa upatanishi kabla tuwasikize, na kwa sasa inafanyika. Imefunguliwa ikaenda Nyeri, Machakos, Kisumu, wamekuwa wakifungua. Na hii ni kusema kwamba hakimu mkuu ameanza kuona tukikubali kesi zote zikuje kwetu,
Tutarundikana.
ile wakati bora ingetumiwa kufanya kesi za maana inaharibiwa wakati watu wanakuja kupigania hisia. Kwa hivyo ni kweli kumekuwa changamoto, lakini nafurahia pia kwa maana mawakili pia wameanza kujielimisha kuhusu upatanishi. Na nadhani tukiendelea hivi tunaweza punguza hii backlog ya cases from 25%, tupunguze kabisa, ili Mkenya akipeana kesi yake kotini, kama inastahili kuwa kotini, isikae muda mrefu kabla hajapata haki.
Je, ni rahisi kwa anayekutizama hivi sasa kuweza kupata huduma zenu? Maana kuna mtu anasema kwamba mnafanya kazi nzuri na kuna baadhi ambao pia huwa wanaogopa mawakili kwa sababu ya hela ambayo takana kuweza kutozwa kwa ile ada inayohitajika. Ni kwamba nyinyi mnalishughulikia vipi hili swala?
Mwanzo upatanishi, ukiangalia charges, inalipishwa kwa wakati unatumia the service. Manake ile muda nimeketi nawe hapa ndio utalipishwa. Of course kuna pesa nyingine kidogo ya disbursements na facility, lakini cha muhimu ni it's affordable.
It's affordable.
Manake mpatanishi hawalazimishi uketi pamoja. Nyinyi wenye kuzozana ndio mnasema tuketi pamoja, lakini tutafute mtu wa tatu ambaye atatuwezesha kuweka focus kwa the main cases. So mkiamua mtaketi na mpatane in one hour, basi mpatanishi atalipa for the one hour ameketi. Kwa hivyo it is very very affordable.
Na ukiangalia katika hizo mbinu ambazo napenda sana mbinu unazotumia za kuweza kuwapanisha kwamba mnaleta huyu anayemlalamishi na anayelalamika kuja kuweza anayelalamikiwa kuja kuweza kuja katika meza moja. Ikija katika ile ada, hawa wote wanagawanya ile ada ambayo itapelekwa kwa mpatanishi ama inakuwaje?
Mara mingi wanagawana, lakini saa zingine kunaweza kama uwezo wa kifedha utoshani, more so in cases ambazo ni mwajiriwa na mwajiri, mara mingi mwajiriwa atasema atalipa as a show of goodwill. Lakini pia kuna zile kesi ambazo wanagawana, na kama mpatanishi lazima uweze kutengeneza balance isije kuonekana by kulipwa na mtu mmoja umelazimika kuegemea upande mmoja. Kwa hivyo mpango wa malipo wenye mzozo atakubaliana, lakini kama mpatanishi lazima ujaribu kuonyesha kwamba mwenye amelipa kwako hutegemea upande wake. Na tena ya pili ni kwamba mpatanishi hatafanya uamuzi. Kazi yake ni kuwasaidia kuona mambo kwa njia ambayo ni rahisi. Maanake ukifanya upatanishi na watu wa kotini, kazi yangu kubwa imekuwa kuwakumbusha msipokubaliana hapa, the next alternative ni mrudi kotini What you're claiming for utaipata in another 3-4 years.
Mtaelekea huko.
Na mara mingi fanya hivyo watu wataanza kuona una umuhimu wa kuongea, maanake mwenye unazana yako hapa, mkubaliane.
Waweza kukubaliana, ni jambo la maana sana mwanza kulizungumzia, na kuna watu wengi tu labda pengine katika mitandao ya kijamii unatumiwa barua pepe kwamba barua imetoka katika KRA, kuna unaogopa, unakuwa na wasiwasi. Kuna wengine pia ameweza kufutwa kazi, lakini anasema kwamba nilifutwa, sikulipwa, alinifuta kinyama, alinifanya hivi na vitu vingine kama hivyo. Hata kabla jambo lianze kuwa baya zaidi, wapo ndugu zetu wa KCA ambao unaweza kwenda kutafuta huduma zao na wakaambia kwamba tatizo langu ni hili, watalifuatilia likiwa na uzito, wataweza kukusaidia na kuweza kupata kuondoa kile kinyongo. Kwa ufupi ni kuondoa kile kinyongo katika nafsi yako na ukojua ukweli uko wapi, anayeomba msamaha akaomba msamaha na ukapewa nafasi labda pengine kuweza kulipa ushuru polepole ikiwa ushakubali kwamba utaweza kutekeleza majukumu yako. Edwin Thiong'o, nafikiri nimekuwa ni swala zuri ambalo nafikiri wengi walikuwa hawajui kama kuna kitu kama hicho. Unaona kwamba siku hizi ukiandamwa utamalizia mahakamani, na mahakamani kuna mara mbili, faulu wewe ama aliyekupeleka pale aweze kufaulu. Kwa kumaliza kabisa, ningekupa tu nafasi ya kuweza kuwaeleza tena sehemu mliopo na vipi wataweza kuwafikia.
Wanaweza tembea kwa ofisi yetu, tuko Valley View Office Park, 6 Parklands Avenue, on 4th floor block A. Wanaweza pia tembea kwa mtandao wetu www.kckglobal.net. Watapata namba zetu hapo, wanaweza tupigia tuwasiliane na wao. Ya pili ni tuko na a blog ambao tunaandika on a weekly basis kuhusu mambo ambayo ni mpya imetokea kwa upatanishi. Tunaandika pia kuhusu some of the success stories ambazo tumeona. Nayo blog ni blog.kckglobal.net.
Shukran sana Bwana Edwin Thiong'o kwa muda wako kuja kuweza kutueleza. Edwin Thiong'o, mwanasheria na pia mpatanishi, ameweza kutueleza mengi zaidi yanayozunguka masuala ya ushuru na pia vile vile uajiri, na wao pia wanajaribu, kama unakuwa una kampuni yako, mnaona utendakazi wenu kidogo unayumba, kuna hasara nyingi kuliko faida, tafadhali weza kuwatafuta wakakusaidia. Msiishi na ile kauli ashakumsimatusi ile ya kizembe ya kwamba faida hasara ndio kawaida ya biashara. Inawezekana faida ndio ikawa kawaida ya biashara na wala hasara isipatikane. Kama una hilo, watafute, wataweza kukusaidia na kuweza kuimarisha biashara zako. Lakini kwa wale wafanyikazi ambao wanalalama kila siku, hao wamekuja kuweza kutupa upatanisho, na yule ambaye pia ana matatizo ya ushuru, tafadhali kabla ufike kizimbani unaweza kutatua, wala usiingie ndani ya majengo ya mahakama. Naitwa Rashid Abdalla kwa niaba ya Mashirima Kapombe na wale wengine wote waweza kufanikisha Sema na Citizen katika siku hii ya leo. Endelea kuwa na siku ya tia bakiza toa, ukipenda TBT.